Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, ukitafuta Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na mara nyingi ninaposti Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo ukisubscribe basi mafundisho yote mapya ambayo nitakuwa ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, basi unaweza ukashirikiana pamoja nami kuwasambazia watu wengine ili na wenyewe pia waweze kubarikiwa, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unajengwa. Mungu akubariki sana, lakini pia unaweza ukalike, unaweza ukacomment. Mungu akubariki. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba sisi ni barua ya Kristo. Sisi ni barua ya Kristo. Sisi ni barua ya Kristo, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundisha katika jina la Yesu. Mungu afungue ufahamu wako sasa ukapate kuelewa haya ambayo tunakwenda kujifunza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sisi ni barua ya Kristo. Sisi ni barua ya Kristo. Kama wewe ni mtu ambaye umeokoka, tambua kwamba wewe ni barua ya Kristo. Kama wewe ni mtu ambaye umeokoka, utambue kwamba wewe ni barua ya Kristo. Ni barua ya Kristo. Tusome waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto. Waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto 3:2-3. Waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto 3:2-3. Anasema, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Mioyo ya nyama. Je, wewe umeokoka? Na kama umeokoka, unajua kwamba wewe ni barua ya Kristo. Unajua kwamba wewe ni barua ya Kristo, maana maandiko yanasema kwamba kama wewe ni barua ya Kristo unajulikana na kusomwa na watu wote. Unajulikana na kusomwa na watu wote. Narudia tena, kama wewe umeokoka ujue kwamba wewe ni barua ya Kristo. Na kama ni barua ya Kristo, maandiko yamesema kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Unajulikana na kusomwa na watu wote. Watu wanakusoma. Unapotembea barabarani ujue kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Unapokuwa mitaani kwako ujue kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Unapokuwa ofisini kwako ujue kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Unapokuwepo shuleni ujue kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Na watu wote. Na watu wote. Narudia tena kwenye waraka wa pili wa Paulo kwa Korinto 3:2-3. Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirisha kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu, kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kwa mtu yoyote yule aliyeokoka ajue kwamba yeye ni barua ya Kristo. Ajue kwamba yeye ni barua ya Kristo. Na kama ni barua ya Kristo, maandiko yanasema kwamba anajulikana na kusomwa na watu wote. Anajulikana na kusomwa na watu wote. Unajulikana na kusomwa na watu wote. Unapotembea ujue kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Unapokuwa mitaani ujue kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Unapokuwa ofisini ujue kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Unajulikana na kusomwa na watu wote. Asema nini? Barua inajulikana na kusomwa na watu wote. Inajulikana na kusomwa na watu wote. Kwa usije ukajidanganya. Kama wewe unasema kwamba unakiri kwamba unaokoka, ujue kwamba unajulikana na unasomwa na watu wote.
Swali la kujiuliza, je, unajulikana vipi na watu? Je, unasomeka? Watu wanakusoma vipi? Watu wanakusoma vipi? Hilo ndio swali la msingi ambalo ni vema kujiuliza. Je, unajulikanaje na watu? Unajulikanaje na watu? Je, unasomekeje? Unasomeka vizuri na watu? Unasomeka vizuri na watu? Je, mwenendo wako na matendo yako vinaweza kuwafanya watu wakokoka? Watu wanakujua jua na unajulikana. Kumbuka kwamba sisi ni barua, tunajulikana na kusomwa na watu wote. Watu wanakusomeje? Maisha yako wanasomeje? Mwenendo wako wanausomeje? Kuongea kwako kunaonekana vipi mbele ya watu? Kunajulikana vipi mbele ya watu? Kama tunakiri kwamba tumeokoka, lazima tusomeke vizuri na watu wote. Lazima tujulikane vizuri na watu wote. Watu wanataka wamjue Yesu kupitia sisi. Kumbuka kwamba barua inakuwa na ujumbe ndani yake. Barua inakuwa na ujumbe ndani yake. Na lengo la ujumbe ili kuwafahamisha watu wapate kujua. Na wakishapata kujua kama ni kusaidika, uweze kusaidika. Uweze kusaidika. Hakuna barua ambayo huwa inaandikwa bila ujumbe. Na maandiko yanasema kwamba sisi ni barua ya Kristo. Na kama ni barua ya Kristo, anasema kwamba tunajulikana na kusomwa na watu wote. Watu wanakujuaje wewe? Unasomekeje mbele za watu? Unasomekeje mbele za watu? Unajulikaneje mbele za watu? Je, mwenendo wako? Je, matendo yako? Je, kuongea kwako? Kuongea kwako kunawajulisha kwamba wewe kweli ni barua ya Kristo? Kweli wewe ni barua ya Kristo? Kama tunakiri kwamba tumeokoka, lazima tusomeke vizuri na watu wote. Lazima tusomeke vizuri na watu ambao tunakaa nao. Lazima tusomeke vizuri. Watu wanatakiwa kumjua Yesu kupitia sisi. Lakini kama tunasomeka vibaya, hakuna atakayetamani kuiga imani yetu. Hakuna atakayetamani kuiga imani yetu. Na matokeo yake jina la Kristo litakuwa linatukanwa kila siku. Jina la Kristo litakuwa na wokovu utakuwa unatukanwa kila siku. Kila siku. Kila siku. Wewe maadamu umeingia kwa Yesu, lazima ujue kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Watu wanaweza kusema kwamba fulani kweli ameokoka. Na watu wanaweza kusema kwamba fulani wala hajaokoka, anaigiza. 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 Siku moja nilikuwa nawashuhudia watu habari za Yesu. Nimetoka huko nina moto, nataka kuambia watu habari za Yesu. Nilikuwa naambia watu habari za Yesu. Wakaniambia, mtumishi, watu hao mnaowaongoza makanisani, mkitaka kujua habari zao, mtuulize sisi. Sisi ndio tunaowajua. Sisi ndio tunaowajua. Kumbuka maandiko yanasema tunajulikana na kusomwa na watu wote. Tunajulikana na kusomwa na watu wote. Unapotembea mitaani, unapokuwa shuleni, unapokuwa chuoni, maadamu wewe umesema kwamba umeokoka, ujue kwamba unajulikana na kusomwa na watu wote. Akasema watu mnaoongoza hao, sisi ndio tunaowajua. Sisi ndio tunawajua. Akaniambia, mtumishi, ukitaka kujua habari za watu hao ambao wanakuja makanisani kwenu, mtuulize sisi. Unajulikana na kusomwa na watu wote. Je, wewe umeokoka? Unajulikana na kusomwa na watu wote. Kwa watu ambao wako mitaani huko, wakati mwingine unaweza kujua huyu ni msanii, huyu ni mwigizaji, huyu ameokoka kweli kweli, huyu ameokoka kweli kweli, huyu anaigiza tu, huyu ni munafiki, huyu ni hivi. Wanajua. Unasomekeje na watu huko mitaani? Unasomekeje na majirani zako? Unasomekeje na bosi wako? Unasomekeje na wanafunzi wenzako? Unasomekeje na wanachuo wenzako? Je, wewe ni barua ya Kristo ama ni barua ya yule mwovu? Je, wewe ni barua ya Kristo au ni barua ya yule mwovu? Je, kuongea kwako na kutenda kwako kunamtukuza Mungu au kunamtukuza shetani? Kama ulikuwa husomeki vizuri, geuka sasa na uanze kusomeka vizuri katika jina la Yesu. Kama ulikuwa husomeki vizuri, geuka sasa na uanze kusomeka vizuri katika jina la Yesu. Kama ulikuwa unajulikana mlokole jina, Kuanzia sasa uwe mlokole hai katika jina la Yesu. Mungu ana uwezo wa kubadilisha historia ya maisha yako sasa hivi kama ukimruhusu. Kama ulikuwa unaigiza, anza kuwa halisi kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hatujaokoka ili kuigiza, hatujaokoka ili kuigiza. Mungu hataki waigizaji. Mungu hataki waigizaji. Mungu anataka watu wanaomaanisha. Mungu anataka watu wanaomaanisha. Mungu anataka watu wanaomaanisha. Ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, lazima tusomeke vizuri na watu. Lazima tujulikane vizuri na watu. Ana maandiko anasema kwamba sisi ni barua na tunajulikana na kusomwa na watu wote. Watu wa kusoma wanakusoma namna gani? Watu wanakusoma namna gani? Sizungumzi kwamba mchungaji anaweza kukuona kwamba wewe ni mtu mzuri, lakini watu huko mitaani kwako wewe wanakuoneje? Je, hata kama unapoondoka nje ya eneo la watu ambao wanakufahamu, unaishije huko? Unaishije huko? Kumbuka jicho la Bwana liko kila mahali. Kumbuka jicho la Bwana liko kila mahali. Kuanzia sasa geuka. Kama ulikuwa unasomeka vibaya, kama ulikuwa unajulikana vibaya, kuanzia sasa geuka. Fungua kurasa mpya maisha yako. Na Roho Mtakatifu nakupe ujasiri wa kufanya maamuzi sahihi ya kugeuka kuanzia sasa, ili jina la Bwana litukuzwe kupitia wewe. Ili jina la Bwana litukuzwe kupitia wewe. Waliokuwa wanasema kwamba huyu ni mlokole jina, waanze kusema kwamba huyu ni mlokole kweli kweli. Waliokuwa wanasema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu fake, waanze kusema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu halisi. Wewe ni barua ya Kristo. Lazima usomeke vema na watu wote. Na unajulikana na watu wote. Unajulikana na watu wote. Neema ya kuliishi neno la Mungu na iwe juu yako katika jina la Yesu. Fanya maamuzi leo. Fanya maamuzi leo. Yamkini ulikuwa unaishi kama kisanii, yamkini ulikuwa unaigiza. Fanya maamuzi leo. Geuka leo. Geuka leo. Geuka leo. Uanze kusomeka vizuri na watu. Uanze kusomeka vizuri na watu. Uanze kujulikana vizuri na watu. Mwenendo wako ulikuwa muovu mbele ya watu, kuanzia sasa badilika na anza kuwa uwe na mwenendo mzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Yanayoshindikana kibinadamu kwa Mungu ni mepesi. Mruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Maandiko yanasema kwamba sitawaacha yatima, nitamtuma msaidizi. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutusaidia tuweze kusomeka vizuri, tuwe na mwenendo mzuri, tuwe na matendo mema, tuwe na matendo mema. Jina la Bwana lisitukanwe kupitia wewe. Jina la Bwana lisitukanwe kupitia wewe. Lisitukanwe kupitia wewe. Fanya maamuzi ndani ya moyo wako kwamba kuanzia sasa utasomeka vizuri. Kuanzia sasa utajulikana vizuri. Kuanzia sasa jina la Bwana litatukuzwa kupitia wewe. Jina la Bwana litatukuzwa kupitia wewe. Usiwe sababu ya jina la Bwana kutukana. Usiwe sababu ya watu wengine kutokuokoka. Usiwe sababu ya watu wengine kutokuokoka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Na kila neno lililopandwa ndani ya moyo wako, adui asipate nafasi ya kuliiba katika jina la Yesu. Likazae matunda, likazae matunda, likazae matunda, likazae matunda katika jina la Yesu wa Nazareti hai. Kama barikiwa na mafundisho haya, unaweza kuwashirikisha watu wengine. Unaweza kuwashirikisha watu wengine, lakini pia unaweza kutoa comment, unaweza kushare, unaweza kulike pia. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel ya YouTube. Basi usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe katika jina la Yesu.